Kwa jina naitwa Pauline Shila. Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kupata nafasi hii kusimama hapa mbele kutoa shukrani na ushuhuda. Cha kwanza nishukuru kwanza kwa namna Mungu alivyonionekania hata nikafanikiwa kupafahamu mahali hapa. Nimetokea tu kwamba yani jirani yangu anampenda sana Yesu, na kila mara ambapo nilikuwa kila nikimuona, yani rohoni mwangu tu yani nasikia ni kama yani tu kuna niambia kwamba yani kuna kwanza kuna washawasha, yani kuna waka moto, afu pananiambia huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Nikitaka kumuuliza unasali wapi, naona aibu kumuuliza. Ikatokea siku ametualika kuko kuna sherehe ya mtoto wake. Huwezi kuamini, yani muda wote nimekaa kwenye sherehe nashindwa kumuuliza tu hivyo hivyo. Lakini ile saa ambayo nilikuwa nataka kutoka, yani ikatokea tena nikamuuliza tu. Niliona stika ya TB Joshua. Nikamuuliza hivi kwenda kwa TB Joshua ina utaratibu ukoje? Akaniambia, akanielekeza ule utaratibu. Pia akaniambia lakini wakati unaendelea kujipanga unaweza ukaatendi ibada kwa mtoto wa kiroho wa TB Joshua. Nikamuuliza ni wapi, akawa amenielekeza Makongo, na pia unaweza ukaona naye shamba. Basi kwa sababu ilikuwa yani kuja kusali hapa Makongo ni kama wiki hivi, nikaona mbali sana. Naye akaniambia kesho, kuanzia kesho anakuwa shamba. Kwa hiyo nikasema basi naomba tu hata nikamwone huko shamba, yani kwa vile nina kiu yani ya kumuona Mungu ambaye namuona kwa yule dada. Na kila nikimwambia yani mimi nakuona, yani naona wewe kama Yesu tu. Nikimwambia hivyo ananiambia utukufu kwa Yesu. Akisema hivyo na mimi wala hata sielewi sio utukufu kwa Yesu ndo nini. Maana mimi nikimwambia yeye ananiambia utukufu kwa Yesu. Siku zimeenda, lakini kadri nilivyokuwa nikiendelea kusali mahali hapa nimekuja kugundua kwa
Amekataa kuwa na kiburi. Ulikuwa unaweza ukamharibia network na Mungu. Unajua ukimpa sifa mwanadamu unamgombanisha na Mungu wake. Ehe.
kadri nilivyokuwa pia nikiendelea kuja hapa, siku ikaja nikaelewa, ndio maana nasema utukufu kwa Yesu. Na hiyo ilikuwa ni kutokana na matendo makubwa ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nikiyashuhudia. Basi baada ya kuniambia kwamba naweza kumuona dadi shamba au hapa Makongo, nikaomba appointment ya shamba, nikafanikiwa kumuona dadi, na kulikuwa kuna deliverance kule. Akawa amenifanyia maombi, akaniambia hold Jesus, na pia aliniambia katika familia yetu kuna mwanafamilia wa karibu sana ambaye sio mzuri na yuko karibu na familia, yani amehold familia yangu, ameshikilia sana, ndo ambaye ameshikilia ndoa yangu. Basi nikaendelea kutafakari ile neno na nikaendelea kusali sana. Kwa vile ni Tomaso, nikasema hapana, kama ni mwanafamilia, nikibeba picha ya familia ambayo kwenye harusi naweza nikashuhudia vizuri, hata nikaona hata ni nani. Kwa tena nikaomba appointment, nikaenda katika kuangalia album, kuna picha ilinivutia, nikabeba picha nikaenda kwa dadi. Dadi nilivyompa tu picha hivi akauliza huyu ni nani? Alikuwa amesimama yuko nyuma yangu huku. Nikamtajia, nikamwambia. Kwanza alivyoiangalia akasema huyu mtu sio mzuri sana, sio mzuri katika familia yako, sio mzuri kwako, na ndoa ameishikilia ndoa yako. Sasa ule utomaso angalau ukaondoka, na nikasema yani at least nikawa na amani sana, nikaelewa sasa hata hivyo niambia siku ile kwamba hold Jesus, Yesu anakupenda sana, na unajua dadi haongei sana, vingine inabidi tu utafakari sasa kwa mwenyewe baadaye pia. Basi nikatoka pale, nilirudi nyumbani nikaendelea ku hold Jesus kwa kumuomba, kusoma neno lake na kuhudhuria ibada hapa. Hatimaye siku
Samahani, nikuulize swali. Wakati huyo mtu anashikilia ndoa yako, wewe umeokoka?
nilikuwa bado nimeokoka ndio katika utawifani katika makanisa mengine, ila pia kuna sala ambazo nilikuwa nazitumia sana za Elisha Goodman, yuko Canada. Huwa kama wanaomfahamu ambao wanapata zile email zake wanaelewa ana maombi anatuma, ambapo pia katika vitabu vyake ameandika, anasema kwamba unapoendelea kusali usipofanikiwa mtafute mtu wa kiroho wa karibu akuwekee mikono. Sasa katika kipindi chochote mimi kwa kweli nimekuwa nimekaa kwa shida sana, yani nawaza ni prayer, ni mtu gani ambaye ataniwekea mkono mimi? Nikiangalia wapo watu wengi sana. Na ifikia katika nikiangalia kwanza nilikuwa namsikia alafu kuna yule mwingine huwa anasalisha pale Kawe.
Tena na hicho kipindi kabla sijamuuliza huyo mtumishi jirani yangu, nilikuwa nasikiza sana ile redio ile. Nikaa sana nawaza sijui niende, lakini roho inagoma. Yaani katika hao wote hao ambao nilikuwa hao viongozi wa dini hao ambao kwamba unaweza ukaenda ukawekwa mkono ukafunguliwa. Kila ninayemwaza mmoja hapa roho inakataa. Nikiwaza huyu roho inakataa, ikienda huku roho inakataa. Ila naona huku kwa yule jirani yangu. Kwa ndo maana nikawa nimefanya Kwa ndo maana nikawa nimefanya maamuzi ya kuja kwa huko kwa Nabii Sanga. Na pia hata nilivyokuja kweli, yani hata nilivyofanya ile maamuzi kuja, roho yangu ilikuwa imefunguka. Na nilikuwa na amani kwamba this is the real one.
Pigie Yesu makofi.
Basi
Na hao ambao roho yako inakataa kwenda, endelea kuwaombea rehema mbele za Mungu.
amina. Okay, baada ya kutoka kule kwa Nabii Sanga na UTOMASO kuisha, nikaendelea kusali na kumtumikia Mungu, kuja katika ibada. Hatimaye miezi imepita na ni kama tu wiki mbili hivi. Pia wakati pia naendelea kuja nikawa nasikia amani. Na yani mawazo pia yalikuwa yanaendelea, kusina mawazo, mashaka mashaka. Yaani nikaa nafika kabisa naona kwa kweli nina nuru mwenyewe.
Haleluya, mpigie Bwana Yesu makofi.
Basi katika wiki mbili zilizopita hapa ikatokea yani mwenzangu amepata wasiwasi. Yaani ni kana kwamba yani anahisi sasa, maana sasa kuna mimi nilikuwa nahisi mawazo ya mashaka na nini, nakuwa nahisia, nikimwambia ananiambia wewe unahisi kwa hisia, wewe hujiamini, vitu kama hivyo. Sasa nikashangaa vile vitu vimehamia sasa kwake. Yaani anahisi yani kama vile yani kuna PDG hivi linanikea, linanipa mahandling. Lakini sasa mimi nikiangalia mbona najijua sina PDG wala nini, lakini ndio hivyo. Nikasema huu ni ushuhuda kwa kweli. Yaani mtu ambaye wewe ndio kwa unaonekana hivi, akafutina yeye ndo unamwambia. Sasa ukimwambia wewe yeye anakuja juu, unajua tena anakuwa mbogo. Basi lakini nilivyoona tu kwamba hivyo sasa yale ambayo mimi nilikuwa nikisema nikimwambia anasema tu unajihisi, hujiamini. Nikasema kwanza wakati naambia sema mkuke kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Ndo nikazidisha hasira, nikawa mtaratibu, ikawa imesha kama hivyo, lakini nikasema this lazima nishuhudie, lazima hapa kuna changes na ni Mungu ndo ametenda yote haya.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Kazi yako ni kumwombea yeye. Usimwache kumwombea.
Amina. Na pia katika hiyo miezi ambapo nimekuwa nikisali hapa, kama mwezi wa pili ule nilikuwa nimelala katika ndoto, nimeona dadi kaja amevaa nguo nyeupe ameshikilia ile nyumba yangu. Kwa sasa baada ya kuota ile ndoto nilivyoshtuka hivi, yani sijui nilikuwa nataka kumuuliza swali nikashtuka. Nikawa naendelea kutafakari, najiuliza sasa ni nini au ndo nini. Jumapili ile nilivyokuja hapa akawa amenisimamisha na akaniambia ondoa hofu, Bwana Yesu anashughulika na nyumba yako. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili ni Jumapili iliyopita kwa kuna maombi ya mkatale hapa, kuvunja magereza na nini. Pia tulipewa matunda maepo. Kwa kweli maombi yale ya mkatale yamefanya kazi. Epo ile limefanya kazi. Nakumbuka mtumishi alisema ili epo, ili tunda moja tu linatosha. Na kwa kweli lile tunda kweli lilitosha. Na hata hivyo mimi sili peke yangu. Naweza nikala kidogo nikabakiza nda tunda lingine nalimalizia nyumbani. Hata kama watoto labda hawajija nao na katia nao vipande tunakula wote. Basi nilivyorudi nyumbani usiku nimelala mida ya saa 9 hivi. Nikawa nimeshtuka kutoka kwenye ndoto. Nilikuwa nimeota, nimelala, nipo ndotoni lakini nimelala, baadaye nikaja nikaamka nimeenda mahali. Nilivyorudi hivi watoto wakawa wana kelele, wananiambia mama, you see you killed the dudu. Which dudu is that? Nikaangalia. Nilivyoangalia nikaona ni sakafu kama kawaida, afu chini kule kuna udongo, shimo kama pango hivi. Nilivyokuwa naangalia ile dudu nikaona ni litandu likubwa, yani likubwa hivi. Tandu huwa ni mdogo lakini yule ni mkubwa, nimejazia, lakini ni ana nini sijui ana namna mbili tuseme. Kiwiliwili ni tandu lakini huku kichwa ni mamba. Afu katikati hapa amegawanyishwa sana lile jiwe, kuna jiwe limemponda.
Kwa anaonekana kiwiliwili tandu, kichwa mamba. Sasa nikaa nashangaa. Ninaendelea kushangaa tu, nimekosa amekufaje kufaje na nini. Naliangalia mbona likubwa sana hivi litandu na kichwa kile, afu kwa nini tandu ana kichwa kina cha mamba? Nilivyomwona hivyo pia kichwa kile cha mamba ni kama pia yani amekufa na anaoza, yani anakauka. Kichwa kile cha mamba kinakauka na tandu alikuwa bado yani mifupa au nini hamna. Okay, wakati naendelea kuangalia nilivyotosheka, nikageuka hivi niondoke, nikamwona mtu amekaa kwenye kochi ananiangalia, haongei lakini anaangalia kwa hasira. Na huyo mtu ndio yule ambaye kule dadi aliniambia sio mzuri kwa familia yako, sio mzuri kwako.
Ameshaanguka. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Akaniambia pia na ni mwanafamilia na ndoa ameishikilia ndoa yako, na kweli nilivyomwona ni kweli ni mwanafamilia na ndo Mungu mwenyewe yani. Kwa hiyo kwa kitendo tu kile kwanza cha hiyo ndoto, kwa kweli nimemshukuru Mungu, akasema hapa lazima ndo mikatale ile tuliokuwa tunaombea na magereza yamefunguka.
Mambo ya sirini. Ilikuwa ni prophecy imetoka kwamba huyu ndo aliyeshikilia ndoa yako, lakini kwa kadri alivyozidi kuja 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 na kuomba yeye mwenyewe, tandu aliounganishwa na kenge, si ndio? Na au na mamba, wamekufa kwa pamoja.
Mamba. Yes, najua kubwa limewakandamiza.
Haleluya, haleluya. We hujui ni roho gani hiyo? Mpigie Bwana Yesu makofi. Ehe.
Basi baada ya kushtuka hivyo nikaa nimeenda chooni, choo kidogo, nikarudi kulala. Nikakaa kama dakika 2 hivi, dakika 5 ni hazijafika. Nikasikia kwenda kujisaidia haja kubwa, nikaenda kujisaidia. Nikarudi kulala tena, lakini tena baada ya dakika 2 nikasikia tena haja kubwa, nikaenda. Nikarudi kulala. Baada ya dakika 2 nikasikia haja kubwa, nikaenda. Ile haja ya mara 3 nikaanza kujiuliza, mbona hii sio kawaida? Mbona mimi naenda tu mara moja? Sasa hii yote hivi, hii yote hii imetoka wapi? Tumbo lenyewe ndio hivi sawa na mafuta, lakini haijawahi kutokea nikaenda mara 3 hivi. Lakini hapo nikasema kulikuwa kuna yale maombi kule. Hii na afu tena kuna hii ndoto hivi. Aha, hii ni mikatale na magereza namna hiyo.
Ameachia.
Ehe. Nikakumbuka pia na lile tunda, nikasema lile tunda sasa ndo lina nanili nasafisha. Sasa baada tena kulala tena nikaanza kusikia tumbo linavuruga, nikaenda chooni nikaharisha. Nikarudi kulala tena hivyo hivyo, dakika 5 izidi nikavuruga tena, nikaenda chooni mara ya pili. Nilivyoharisha tena nikaanza kutafakari, nikasema ninywe Panadol? Nikasema hapana. Nikinywa Panadol nitakosa ushuhuda. Unamjua Tomaso? Nikasema ngoja niendelee kusikilizia nipate ushuhuda. Basi sikunywa hata Panadol. Nikakumbuka dadi siku yake akasema aliwahi kuumwa, tumbo liliwahi kumvuruga, akanywa tu maji na sala. Na mimi nikafanya hivyo, nikachukua maji nikagogomea. Nikasikia tena mara nyingine nikaenda. Nilivyoenda nikamalizia ile soft tissue ile, nikarudi nikanywa maji afu nikalala. Nilivyolala kwa kweli yani nilala fofofo na sijaharisha tena mpaka leo.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Deliverance yake ilikuwa ni process. Anapitishwa, anapitishwa, kuna vitu vinakatwa, vinakatwa, vinakatwa. Haijalishi hata kama wewe una mauvimbe, wanasema ni multiple. Huku, huku, kama kuna nyingine na huku pia. Wewe endelea kuja tu, endelea kuomba. Endelea kuomba. Vita saa yake ipo. Mungu aliwaambia wana wa Israel, hawa maadui zenu hawa na waondoa kidogo kidogo. Kidogo kidogo, nchi itakuwa magofu. Kwa hiyo mkiwafikia na wapiga, mnasogea mbele. Ehe.
Basi ndio ikaa kama hivyo, naendelea kumshukuru Mungu kwa maana kweli sifa na utukufu ni kwa Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Hilo ndo neno ambalo baba yetu wa kiroho mara zote huwa analisema. Chochote kikitokea tu pap, utasikia utukufu kwa Yesu. Neno lako la mwisho unatushauri nini?
Kwa kweli mimi nimeamini hapa kuna Mungu wa kweli.
Na ni Mungu ambaye ni sio wa gharama, wa bure. Yani kwanza kutaka kumuona eti dadi just free, you don't have need to pay, yani hivyo, na huduma zake zote anazotoa hazina gharama, kila kitu anatoa bure. Alafu pia yani maeneo haya ndio maana nimekuwa na amani na nini. Kila unayemwona humu ndani yani anatabasamu tu. Asipokutabasamia utamkuta anakuambia shalom shalom. Asipokupa shalom shalom atatabasamu. Yani hiyo kitu ambayo imenifanya nione yani kweli mwanafamilia fulani. Hata kuna saa unakuta nakaa na waza na tafakari. Kuna saa napata image kwamba niko juu nimeshikiliwa na watu fulani hivi. Yani kuna mikono naiona lakini mimi niko kama mtoto tu. Kama juzi kwenye mkesha ile mtumishi anasema nyosha mkono. Wakati ile tunanyosha mikono nikasema ndo ile ambayo mimi nakuwa naona naelea tu, yani naogelea tu huku nimeshikiliwa. Kuna vitu vimenishikilia, mikono imenishikilia. Nikasema hii ndio POG. Kwa kweli tuendelee kumtumainia Mungu wa Nabii Sanga.
Mama, Mungu akubariki sana na aendelee kukutunza, uendelee kumshikilia siku zote za maisha yako.
Amina. Na labda ya tatu naweza nikashuhudia kwa kupitia ndugu yangu ambaye mara nyingi huwa alikuwa anaumwa sana. Na nikawa nimkimwelekeza nikamwambia nenda kasali kwa nabii huyu, ni wa kweli anaponya na kila kitu. Akawa wala haji asikii. Sasa siku hiyo ikawa sijui vimemzidi, akaniomba maelekezo ya kufika hapa. Nikasema hata sikujisikia kumwelekeza, lakini nikasema tungoje nimwelekeze, atajua yeye mwenyewe kama ataenda au hataenda. Nikamwelekeza, kumbe alifika kweli, maana alipiga simu akasema nimekuta geti limefungwa. Nikamuuliza ni geti liko upande gani, akaelekeza, nikajua ni upande wa juu. Nikamwambia basi zunguka upande mwingine, ukigonga utaona pia kuna kachumba kadogo pembeni. Alipofika akaa amefunguliwa, nikamwambia pembeni kuna nini? Akaniambia kuna kachumba kadogo. Ambayo hiyo sasa itaka nilihakikisha kwamba kumbe kweli amefika. Akaja kama amemuulizia dadi, akaambiwa dadi hayupo, labda asubiri. Na alimsubiri mpaka sijui mida ya mchana huko saa 8, dadi ndo alikuja akamwombea. Kumwombea, kumbe kesho yake alikuwa ana appointment na dokta huko. Alivyoenda kule kupima, alikuwa na fibrosis. Alivyoenda kupima, anasema dokta, mimi alinitumia tu message akisema, yani huwezi kuamini kwamba fibrosis haionekaniki tena.
Tunamrudishia sifa na utukufu Mungu.
Na dokta anashangaa, anamuuliza mara mbili mbili, wewe umetumia dawa gani kwa hiki kipindi ambacho tangia umetoka vipimo vya mwisho? Akamwambia hamna dawa yote niliyotumia zaidi. Jana nilienda kwenye maombi. Dokta akabidi amuulize ni nani huyo amekuombea? Akawa amemtaja. Akasema sasa tena kumbe alirudi tena kuangalia tena vipimo, akakuta hivyo hivyo. Maana mimi kuja nilimpigia wiki mbili zilizopita baada ya kumuona simuoni kanisani. Nikaa tu nimtumia message, Bwana Yesu anakupenda sana, ile ile usemo wa dadi wetu. Kwa hiyo kwa kupitia pia huo uponyaji wa hiyo fibrosis namshukuru Mungu. Na pia katika mara mwisho nilipoongea naye alisema huyo dokta naye alikuwa ameomba aje asali huku. Nikamwambia kwa vile na wewe unapafahamu utamuelekeza au utamleta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Kutokana na mambo mema ambayo Mungu anaendelea kunionekanikia, huwa nakaa na tafakari na feel like a baby, yani I'm belonging to POG. Alafu yani na raha na amani, mashaka hamna. Naiona kama mtoto ambaye nimebebwa na mikono, ambayo ndio ile ambayo tunafanya mara nyingi mtumishi akisimama anasema nyosha mkono, kwa tunasimama kusali. Maombi ya POG yananiongoza kwa kweli, yanasaidia na kunipigania.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Asante. Asante sana mama. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.